Kamati iliyoundwa na Rais John Magufuli kufuatilia biashara ya vito vya Tanzanite imeanza mazungumzo na kampuni kubwa inayochimba vito hivyo hapa nchini. Taarifa zilizotolewa na Ikulu leo Januari 17 imeeleza kuwa mazungumzo hayo yameanza jana Januari 16 Ikulu jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa kamati hiyo ya serikali Profesa Palamagamba Kabudi, ambaye pia ni waziri wa Katiba na Sheria, amesema mazungumzo hayo yanalenga kuhakikisha Tanzania inanufaika ipasavyo na rasilimali yake.
Kushaanza mazungumzo kati ya timu ya majadiliano ya serikali ya Tanzania na kampuni ya madini ya Tanzanite One kuhusu uchimbaji wa madini ya Tanzanite. Kama mnavyofahamu, madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania tu, lakini ni jambo ambalo la kusikitisha kwamba madini hayo ingawa yanapatikana Tanzania tu, lakini nchi ambazo zinauza Tanzanite kwa wingi duniani, Tanzania haimo hata kati ya nchi tatu zinazouza Tanzanite kwa wingi. Nchi hizo zinazouza Tanzanite ni India, kule Jaipur, ni Afrika Kusini, ni Kenya, ni Hong Kong. Kwa hiyo tumeanza mazungumzo na watu wa Tanzanite One moja kuhakikisha kwamba tunajadili matatizo yaliyopo na yaliyopita ili kuhakikisha kwamba tunapata ufumbuzi wa matatizo yote ya biashara ya Tanzanite, uchimbaji wa Tanzanite, ili kuhakikisha kwamba Tanzanite inafaidia Tanzania. Na katika mazungumzo yetu na Tanzanite One, miongoni mwa malengo ambayo tunataka kuyafikia ni kuhakikisha kwamba sheria ya madini ya mwaka 2010 hasa kuhusu uchimbaji wa vito inazingatiwa katika shughuli wanazoziendesha, ikiwa ni pamoja na madai mbalimbali ya serikali ambayo itawasilisha kwao. Mazungumzo yameanza vizuri, tumepata ushirikiano kutoka kwao na tunatumaini kwamba baada ya muda si mrefu tutaweza kufikia mwafaka wa kuhakikisha kwamba kampuni ya Tanzanite One uwepo wake na kuzingatia sheria ya madini ya mwaka 2010, lakini pia kuangalia swala zima la kuongeza thamani ya madini ya Tanzanite hapa hapa nchini, kuhakikisha kwamba mapato ya Tanzanite yanayo katika benki za hapa hapa nchini na kuhakikisha utoroshaji wa madini ya Tanzanite unadhibitiwa, lakini pia Tanzanite inachangia katika mrahaba na kodi za nchi. Na tumeanza na kampuni ya Tanzanite One kwa sababu wao ndio kampuni ambayo inamiliki kitalu kikubwa cha C, lakini baada ya hapo tutakwenda kwenye makampuni mengine ambayo yanafanya kazi Mererani, ili kuhakikisha kwamba baada ya hapo shughuli zote za Tanzanite katika eneo la Mererani zinazingatia misingi ya sheria na taratibu zinazotakiwa. Niseme tu kwamba mpaka sasa kampuni ya Tanzanite One imetoa ushirikiano mzuri na wameweza kutuletea nyaraka ambazo tulikuwa tunazihitaji, ingawa nyingine tunazo, na ni matumaini yetu kwamba kwa Watanzania baada ya mazungumzo haya na baadaye kuyaita makampuni mengine yaliyoko Mererani, tutafikia mahali ambapo Tanzanite ambayo imejenga uchumi wa nchi nyingine sasa itajenga uchumi wa Tanzania. Na hilo ndio lengo letu, na naamini pia ndio lengo la kampuni ya Tanzanite One.
Mkurugenzi wa Tanzanite One Feisal Juma Shahbhai amesema katika mazungumzo hayo wametoa ushirikiano wa hali ya juu kwa kamati hiyo.
Na leo tumefika, tumekutana na kamati na tumejitahidi kwa kiwango kikubwa sana kutoa ushirikiano na kuhakikisha kuwapa taarifa na masuala yote yale ambayo wao waliyataka kuyaelewa na kuyajua kwa kinifu zaidi, ili sasa rasilimali hii adimu iweze kuwanufaisha Watanzania wote kwa ujumla. Niseme tu kwamba Tanzanite kimsingi kabisa ni zao adimu na ni zao ambayo sisi Watanzania tunatakiwa tujivunie, na ni zao inatakiwa isaidie uchumi wa taifa wetu kukua. Kwa bahati mbaya sana hapo zamani au hapo mwanzoni zao hili limeonekana likinufaisha taifa la wengine zaidi, kwa maana ya kwamba India, Hong Kong, Kenya. Na ni jambo la aibu sana kwa mzalendo au kwa Mtanzania mwenye uchungu na taifa lake kuona kitu kama hiyo inatokea na bado uvumbuzi usitafutwe. Tunashukuru sana ya kwamba sisi ni hisa ya mabadiliko hayo ya kuonesha kwamba sasa zao letu hili adimu liweze kunufaisha taifa letu kwa ujumla. Na ndio maana tuko wote hapa tunajadiliana kwa misingi mipana sana, na tunajaribu kutoa ufafanuzi katika masuala ambayo hayako wazi, na nina uhakika sisi kama Tanzanite One tuna utayari wa hali ya juu na tuna utayari wa kuhakikisha kwamba tunatoa ushirikiano wote ule utakaohitajika ili kuhakikisha sasa kwamba kamati hii inayesimamia, inayewakilisha taifa letu linapata uvumbuzi ya namna gani zao hili adimu liweze kunufaisha taifa kwa ujumla.